Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Comrade Daniel Chongolo leo ameanza ziara yake ya siku 8 mkoani Dodoma, ziara yenye lengo la kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama hicho, ambapo akiwa wilayani Mpwapwa, Katibu Mkuu Chongolo amewataka Watanzania kujiepusha ama kukaa mbali na maneno ya wapotoshaji kuhusiana na swala zima la uwekezaji wa bandari, akisema kuwa serikali kamwe haitaweza kuingia mkataba ambao hautakuwa na tija ama manufaa kwa ajili ya Watanzania wote.
Sawa, eh? Sasa na mimi nawachangia mifuko 50. Nani mnamwamini hapa? Aje achukue mifuko 50 ya simenti. Nani nimpe, semeni? Diwani ndio bwana diwani. Naona raha ya kuwa mwaminifu. Hii ni mifuko 50 ya simenti. Sawa bwana. Kwa hiyo kazi iendelee, si ndio? Sasa na ile hela ikija, maanake huwa kuna kawaida, hela ikija ile msiseme mmenunua mifuko 200 hata kwenye
Akili za kuambiwa darasa ni lazima tujue kwenye mambo yenye tija tunatakiwa kusimama kama sisi, kama nchi, kama taifa moja. Mimi nimeamua kujifunza kwenye hili la bandari kweli. Mwaka 2000 amesema tulikuwa na mkataba, tuliingia mkataba na TICS. Yaani leo TICS wamemaliza, tunaweka mtu mwingine, limekuwa ni jambo jipya, halijawahi kutokea. Miaka 22 ambayo TICS wameendesha pale, ni sawa. Na niseme hapa, TICS wakati wanaingia tulikuwa chini sana kwenye performance ya bandari. Baada ya kuingia TICS walipandisha performance wakafikia kwenye level yao. Wameendelea na hiyo level. Sasa tumefika tunasema level hii sisi hapana, tunataka tija zaidi. TICS unaweza kwenda kwenye tija ya level hii? Si hawezi. Sasa tunachofanya nini? Mkataba wako unakoma, tunakushukuru asante. Tunatafuta mtu atakayetupeleka kwenye tija tunayotaka. Ni kelele kama vile hamna kitu kama hicho kilichowahi kutokea kwenye nchi hii. Hatutendi haki sisi, hatujitendei haki wenyewe. Na ngoja niwaambie, sisi ndio wananchi tunaotegemea huduma, tunaotaka huduma. Kote nitakopita huku kilio itakuwa umeme bado haujafika kwenye kitongoji, maji bado hayajafika kwetu, barabara ya lami kuja hapa Mpwapwa ndio wilaya pekee haijafika, amesema mkuu wa mkoa, na mambo mengine mengi. Tukikaa tukasema unajua, tu negotiate, tukae tunajadiliana makubaliano, tutapiga mark time kwa miaka mingi mbele. Amesema hapa kwamba unajua mwaka 2032 malengo ni trilioni 26 27. Trilioni 26 bajeti ya serikali ambayo inafikiri inapita kesho kutwa, nafikiri leo ndo wanaisoma, nafikiri itakuwa kwenye trilioni 40 na kidogo, si ndio? Ukipata trilioni 26 kwenye kodi ambazo zitatokana na huduma za bandari peke yake, maana yake ni nini? Na hiyo ni kwenye huduma za bandari. Naomba nirudie, kodi zinazotokana na huduma za bandari, maana yake kwanza malori yataongezeka mara zaidi ya 6 ya yale ambayo, kwa sababu sasa tunatoa makontena 600,000, tunataka kwenda kwenye milioni 2.5. Milioni 2.5 kutoka 600,000 ni asilimia ngapi? Ni mara 4 na kidogo na robo, mara 4 na robo ya makontena tunayoyatoa leo. Kwa hiyo kama leo tuna malori 1000, maana yake tutahitaji malori 4,000 na robo na 4,250 ili yatoe huo mzigo ya usafirishaji. Maana yake tutahitaji mafuta, petrol station za kuyafeed mafuta haya magari yote. Hizo ndio faida za ziada. Tukitoka tukachambua mpaka mwisho, unaweza ukakuta ni trilioni 40 zinatoka kwenye hii tu ya kuongeza ufanisi wa nini wa bandari. Alafu areas nyingine za kikodi zinakuja baadaye. Hivi ni mjinga gani ataacha hii asikilize maneno? Narejea, ni lazima serikali ijenge tabia na iendeleze tabia ya kusikiliza wananchi, lakini na wananchi wajenge tabia ya kusikiliza wataalamu. Isiwe one way traffic kwamba wewe unataka tu usikilizwe usikilizwe bila kusikiliza.